Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 21 ya 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ni siku maalum kubwa na muhimu. Hapa nyuma kama unavyoona tuna watu wengi sana. Hapa ni kazi maalum, kila mtu ana kitengo chake kutokana na kile ambacho leo tunaenda kukisema. Lakini pembeni yangu mnamuona mwanamama mahiri, shupavu na imara, anaitwa Mheshimiwa Emi Amoni Nsangarufu, ni hakimu mkazi mkuu mfawizi wilaya ya Kisarawe. Kwa wale ambao wanavunja sheria, wanaenda kinyume na utaratibu, unakutana na mwanamama hapa, anakupa nidhamu ya maisha, jinsi ya kuishi na watu. Leo hii hilo halijamleta. Leo tunaenda kutangaza na kuzindua wiki ya sheria ambayo itaanza tarehe 25 mpaka tarehe 31 na kilele kitakuwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa nini wiki ya sheria? Tumefanya wiki ya sheria hii inaadhimishwa kila mwaka kwa sababu si watu wote wanaweza kwenda mahakamani, lakini kwa utaratibu wa nchi yetu chini ya Mahakama Kuu na mahakimu wetu wameona ni vizuri sasa watenge siku maalum ambayo wiki nzima wanakuwa na mahakama inayotembea kutoka kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, tarafa kwa tarafa, kuwafikia wale ambao wanashindwa. Wengine wanaogopa, wanajua ukienda mahakamani unapigwa miaka. Hapana, mahakamani ni sehemu nzuri, ni sehemu inayosimamia haki, sehemu inayolinda utu na kuhakikisha kwamba kila mtu anapewa haki yake. Basi baada ya kusema hayo, naomba kuwatangazia wakazi wote wa wilaya ya Kisarawe kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwenye viwanja vya Chanzige pale saa 1 asubuhi tutafungua wiki ya sheria. Kama unapigwa na mkeo, njoo mwana mama na mheshimiwa hakimu wetu yupo atakusaidia. Kama unapigwa na mmeo, njoo. Kama mmeo anakunyima unyumba, njoo. Kama umedhulumiwa shamba, nyumba, mirathi, njoo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata haki yako. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea pekee mwenye viwango vya kimataifa mpaka sasa barani Afrika, ameweka utaratibu, anapenda aone kila mwananchi anapata haki, kila mwananchi anaheshimiwa na anaishi bila kubugudhiwa. Kwa utaratibu huo, kupitia mahakama yetu, ombe wananchi wote wa wilaya ya Kisarawe na vitongoji, ikibidi hata wilaya za karibu, njooni